Yesu ni nani? Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa, Oh, hatuna shaka na Kristo Yesu.
atabaki kuwa
E Bwana, ikupendeze kuwatendea taifa lako kama jinsi ulivyoyapanga kabla misingi ya ulimwengu iwekwe. Mfalme wetu, acha kwamba utumie mtumishi wako kama ulivyotaka. Yeye asiseme bali wewe useme ndani yake, umtumie kama chombo. Asante Bwana, maana utavuruga nguvu zote kinyume na mapenzi yako mahali hapa. Navuruga na kuteketeza mipango ya ulimwengu wa giza, maana shetani alijiandaa ili kwamba aje avuruge mambo mahali hapa, lakini najua kwamba Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, Mungu mzima, ili kwamba aangamize na kuharibu kazi za shetani, wachawi, walozi, mapepo, mizimu. Nakemea kwa jina la Yesu Kristo mipango yao yote, mishali ya kila aina, mitego yote iliyotegwa na iharibu katika jina la Yesu Kristo, na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, fanya kazi kwa jina la Yesu. Amen.
Moja. Shangilia, shangilia, shangilia tena, panda zaidi ya pale, shangilia, panda, shangilia, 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 shangilia. Karibu baba. Shangilia, usichoke, endelea na shangilia mpaka pale baba yetu atakaposema tuache.
Nakuhitaji Roho Mtakatifu, bila wewe mimi siwezi kamwe. Ni dhaifu wa roho na mwili. Nakuhitaji Roho Mtakatifu, bila wewe mimi siwezi kamwe. Ni dhaifu wa roho. O, rehema zako, fadhili zako zinifuate siku zote takazoishi hapa duniani. Unitakase niwe safi Bwana wangu, uhifadhi moyo wangu. Rehema zako, maana fadhili zako siku zote takazoishi hapa duniani. Unitakase niwe safi Bwana wangu, uhifadhi moyo wangu. Tunakubariki kwa neno lako. Roho wako awe mwalimu, nionekane chombo tu. Saidia huyu baba uliyemvuta kwa nguvu zako, huyu mama, huyu kijana, huyu binti. Roho wako awe mwalimu kwetu Bwana. Kwa dakika tutafanya hapa, neema yako ijifunue kwa kila mmoja, na uweza ya siri ya mbingu iongee na dhamiri ya kila mmoja, katika nguvu na mamlaka iliyo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Haleluya. Tunasoma Matthieu chapitre 3 verset 11.
Mathayo 3:11. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Kweli mimi nawabatiza ninyi kwa maji hata toba, lakini anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, na sistahili hata kuchukua viatu vyake.
Ndio. Ndio. Okay. Naam.
Yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Twende.
Pepeto lake ni katika mkono wake, na atasafisha sana kiwanja chake, na atakusanya ngano yake katika ghala, lakini makanda atayateketeza kwa moto usiozimika.
Sawa. Okay. Amen.
Amen.
Tunaikala. Tunajua kwamba kitabu cha Mathayo kiliandikwa na Mathayo mwenyewe, ndiye mwandishi. Kwa jina lingine anaitwa Lawi. Huyu Mathayo alikutanana na Yesu katika Injili ambayo Kristo alikuwa akifanya hadharani. Mathayo anaongelea kwa undani zaidi kuhusu umasihi wa Kristo, na anasema kuwa yeye ni mfalme wa milele. Mathayo alikuwa mtoza ushuru ambaye Yesu Kristo alimuita mwanzoni mwa Injili yake. Katika huduma yake ya hadharani, Mathayo anaanza kwa kueleza kwa urefu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu na Bikira Maria, kubatizwa kwake na kujaribiwa katika jangwa. Yesu alikuja kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu ambao ni wa kila mtu anaotaka kuupata uzima wa milele. Mtu anaingia katika shurti ya ufalme huu kwa kutubu dhambi na kwa kumwamini Yesu. Mathayo amegawa mafundisho ya Yesu katika sehemu kuu tano: maadili, kueneza habari njema, mifano, ushirika na kuja kwa ufalme wa Mungu. Sehemu ya mwisho ya Injili ya Mathayo inaeleza kuhusu habari za ufalme wa Mungu. Sehemu ya mwisho ya Injili ya Mathayo inaeleza kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo na agizo alilolitoa kwa wote watakaomwamini waeneze habari njema ulimwenguni pote. Wazo kuu na shabaha kuu ya Mathayo katika kuandika hii Injili ilikuwa ni kuonyesha kwamba Bwana Yesu anakamilisha ahadi Mungu aliyoitoa katika Agano la Kale. Mwandishi elewa ni Mathayo, kwa jina lingine tunamuita Lawi. Kusudi lake la kuandika kubwa, Yesu alijifunua kwa Wayahudi kwa sababu ya kuwahubiri habari ya ufalme wa milele. Mambo muhimu: matukio 4 tangu utoto wa Yesu. 2, mifano 10 aliyoitoa Yesu. 3, miujiza miwili aliyoifanya Yesu. 4, midahalo 9 aliyoifanya Yesu na watu. 5, hisia 6 zinazoandamana na kusulubiwa kwake. Kitabu kiliandikwa Palestine katika mwaka wa 65. Mgawanyo ya somo ni mambo tutayapata, lakini tuelewe kuwa wahusika Yesu, wanafunzi wake, Maria, Yohana Mbatizaji na wanafunzi wake, viongozi wa dini ya Kiyahudi na Pilato. Jambo la msingi ni andiko ambalo linasomewa kuhusu kubatizwa na Roho Mtakatifu. Nafurahia sana mwandishi anaandika Kiswahili na Kifaransa. Kwa wale wasoma Kifaransa, le baptême du Saint-Esprit, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu alisema ni Yesu Kristo. Wakati mtumishi ndugu Pascal anatusomea, anatuonyesha wazi kabisa namna Yohana alisema, mimi ninawabatiza ninyi kwa maji, lakini kuna ule ajaye nyuma yangu atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Pepeto lake ni katika mikono yake. Utaelewa kihistoria ubatizo huo wa Roho Mtakatifu ina maana gani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu inamaanisha kwamba wakati ule wa Pentekoste Yesu alikuwa alisaidia wanafunzi wake kuwa atawatumia Roho Mtakatifu sawa sawa na unabii uliotangulia katika Yohana.
Mimi ninawabatiza ninyi kwa maji, lakini kuna kuja yeye aliyekuwa mbele yangu, pia alikuya nyuma yangu, yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa tunapogusia habari ya kubatizwa na Roho Mtakatifu, ni neno ambalo akosa unaweza shindwa kujua, lakini kihistoria ubatizo huo ulitokea sikukuu ya Pentekoste, ambapo Kristo aliyefufuka na kutukuzwa alitoa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wake kama alivyokuwa amewaahidia. Na alipofanya hivyo aliwaunganisha wanafunzi wake katika ushirika mmoja, yaani kanisa lililo mwili wake Yesu Kristo. Unapofunua kitabu cha Matendo ya Mitume 2 verset 1 inaonyesha namna jinsi aliwabatiza kupitia Roho Mtakatifu. Twende pale.
Matendo ya Mitume 2:1.
Bwana kubariki sana.
Hata ilipotimia siku ya Pentekote, walikuwa wote na moyo mmoja pahali pamoja.
Ndiyo. Ubarikiwe.
Ghafula uvumi kutoka mbingu kama upepo unaovuma na nguvu sana, ukajaa nyumba yote walipokuwa wameketi.
Ndiyo. Leta neno.
Na zilionekana kwao ndimi kama za moto zilizogawanyika zikawakalia kila mmoja wao.
Ndiyo. Sawa.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowapa kusema.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Ndiyo. Ubarikiwe.
Na walikuwa katika Yerusalemu Wayuda wakikaa, watu wenye haki toka mataifa yote chini ya mbingu.
Okay. Sawa.
Basi sauti iliposikiwa, makutano walikusanyika wakafadhaika, kwa sababu kila mmoja aliwasikia akisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ikasikiwa, Ndiyo. Ubarikiwe.
Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, si hawa wote wanaosema wa Galilaya?
Wakaambiana nini? Namna gani?
Kwa namna gani basi sisi tunasikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Ndiyo.
Waparti na Wamedi.
Hapa kwanza Roho Mtakatifu alionyesha kwamba yeye na tribalisme mbali sana.
Amen.
Yaani kuonyesha kwamba Mungu anajua lugha zote.
Ndio.
Wote walikuwa Wayahudi, lakini kila mtu akaanza jipata kupitia hao hao Wayahudi ambao walikuwa wamepata Roho Mtakatifu, wakaanza kusema ndani yao na Roho Mtakatifu. Sasa wale walikuwa pale walikuwa watu wa mataifa mbalimbali. Sasa ukishuka pale utasikia
Waparti na Wamedi na Waelamu na wanaokaa Mesopotamia, Yudea na Kapadokia,
Waparti na Wamedi, naam, na watu wanaokaa Mesopotamia, Yudea na watu wa Kapadokia, Ponto na Asia, Furgia na Pamfilia, Misri na pande ya Libya karibu na Kurene,
Ponto na Asia, Furgia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kurene, na Waroma wageni, Wayuda na wageuzi, Wakrete na Waarabu, tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makubwa ya Mungu.
na Waroma wageni, na Wayuda na wageuzi, Wakrete na Waarabu. Wote walikuwa Wayahudi, lakini saa Mungu anaanza watumikisha kuongea na Roho Mtakatifu, wanaongea lugha zote, kila mtu ajipate kwa lugha yake mwenyewe. Ni Mungu kuonyesha kwamba hakwake tribal. Patilie ndugu mkono, mwambie Mungu anajua lugha zote. Twende.
Matendo makubwa ya Mungu.
Ubarikiwe.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na mashaka, wakaambiana, maana ya neno hili ni nini?
Wakaingiwa na mashaka, wakaambiana, Hii kuongea, wanasema lugha na kila mtu anajipata kwa lugha yake mwenyewe. Maana ya matendo haya ni nini?
Wengine waliziaki wakisema, wamelewa na mvinyo mpya.
Wanalewa, Aba bakuziaki aba kwanza leo. Najua bado siku najipreocupe na mtu mwenyewe, unaweza fanya vitu vizuri, mwisho anafaa kritiki. Bali kuwaka tangu zamani. Twende.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Ubarikiwe.
Akapaza sauti yake akawaambia, nyinyi wanaume wa Yudea, na nyinyi wote mnaokaa katika Yerusalema, neno hili lijulikane kwenu,
Akawaambia nini? Ndio. Naam. Hii neno ibajulise,
musikilize maneno yangu, kwani watu hawalewi kama mnavyozania.
musikilize maneno yangu. Aba batu Abiko balevi vile nyinyi mnawaza.
Kwa sababu ni saa 3 ya mchana.
Naam.
Lakini neno hili ndilo lililosemwa na nabii Yoeli.
Naam.
Itakuwa katika siku za mwisho, Mungu anasema.
Kwa Mungu alitangulia kutumia nabii Yoeli afikishe hii ujumbe ya watu kupokea siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu. Shuka.
Nitamwanga Roho ya Mungu Mtakatifu juu ya watu wote.
Sawa.
Na wana wenu na binti zenu watatabiri.
Watatabiri.
Na vijana yenu wataona maono.
Na wazee wenu
Na wazee wenu wataota ndoto.
Meza mate. Yaani ilishangaza. Na nini ilishangaza? Kuona Roho Mtakatifu anawabatiza. Yaani utaelewa kubatizwa na Roho Mtakatifu kulitajwa na Yesu mwenyewe. Yohana ambaye alitangulia mafundisho ya Yesu alifundisha watu, mimi nabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye nyuma yangu atawarebatize tena kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hii mafundisho ya Roho Mtakatifu na kwa moto iko nashinda watu. Kubatiziwa na Roho Mtakatifu maana yake nini? Tutaelewa kimaandiko, tuzame kindani ili nilete tafsiri ambayo itakuelewesha kimaandiko. Twende Wakorinto wa kwanza 12:13.
Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake wa 13.
Ubarikiwe sana.
Haina shuhudi inasema hivi: kwa sababu katika Roho mmoja,
Kwa sababu katika Roho mmoja
sisi sote tulibatizwa katika mwili mmoja.
Unasikia sasa? Ndio kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kubatizwa na Roho Mtakatifu ni kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yeye kutufanya sisi sote tuwe kitu hiki. Ndio maana Biblia inasema mwili mmoja. Mwili mmoja lakini na viungo nini? Vingi. Shuka.
Kwa sababu katika Roho mmoja, sisi sote tulibatizwa katika mwili mmoja.
Katika Roho mmoja Sie bote tulibatizwa katika Yesu. Nani akubatizwa mjina la Yesu? Inalomba ubatiziwe wewe mwenyewe uyabatiziwa. Maanake hauyakuwa wetu. Na hauyakuwa kiungo ketu. Twende.
Kama Wayuda au Wayunani,
Kama Wayuda wala Wayunani,
kama tukiwa watumwa au wenye uhuru,
kama tukiwa watumwa wala wenye uhuru,
nasi sote tumekunyweshwa katika Roho mmoja.
na sisi sote tumekunyweshwa katika Roho mmoja.
Kwa sababu mwili si kiungo kimoja, lakini ni vingi.
Unasikia sasa? Ndio maana yake. Yaani kubatizwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwanza ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa wajibu ya Yohana 4:24.
Mungu ni Roho.
Bwana kubariki sana.
Amen.
Na huyu Roho ni nani? Matendo ya Mitume 16:6.
16:6 Matendo ya Mitume.
Ubarikiwe.
Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia.
Sawa.
Wakakatazwa na Roho Mtakatifu kuhubiri neno katika Asia.
Wakakatazwa na Roho Mtakatifu kuhubiri neno katika Asia.
Wakati walipofika Misia, wakajaribu kwenda Bitinia, lakini Roho ya Yesu hakuwapa ruhusa.
Walipofika Misia, wakajaribu waende Betania, Kumbi Roho tena ni nani?
Yesu.
Patilie ndugu mkono, mwambie Roho ni Yesu Kristo. Tena Roho ndio Bwana yule. Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili 3:17.
3 17.
Basi Bwana ni Roho yule.
Pesa mate. Bwana ni nani?
Ni Roho yule.
Na Roho ni nani? Na Yesu ni nani? Sawa, shangilia kwa makofi. Ndio maana yake. Yaani kubatizwa na Roho Mtakatifu ni kukubali Kristo yote na ndani ya nini? Ya yote. Na kubali kwamba Kristo tunabatizwa kwa jina lake sisi sote kuwa kanisa lililonunuliwa kwa damu yake mwenyewe. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 20:28.
20. Bwana kubariki sana.
Inashuhudia mjiangalie wenyewe. Na kundi lote ambalo Roho Mtakatifu aliwapa nyinyi.
Mjiangalie wenyewe. Na Kundi Roho Mtakatifu, yani nyinyi wote humu. Ni Roho Mtakatifu ndio alibaleta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ipatilie ndugu mkono, mwambie huku yako mko akili yako wewe mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu ndio alikuvuta. Si madhehebu ziko mingi ambazo zinajiita makanisa. Jua ya kuingia kule.
Shuka.
Ambalo Roho Mtakatifu aliwapa nyinyi kuwa wasimamizi ndani yake.
Kumbi Roho Mtakatifu ndo alitupa sisi nyinyi, siye tukue viongozi wenu,
mupate kulisha kanisa la Mungu.
Na kuwaleta hapa juu naye hayuko kwenye anabaleta. Alibaletaka hapa juu anayua ule mwenye aliweka iko na byenye atabalisha.
Amen.
Iko na byenye atabapa. Ndio maana alibaletaka. Shuka.
Mupate kulisha kanisa la Mungu ambalo alilinunua kwa damu yake mwenyewe.
alilolinunua, Kumbi Mungu alinunua kanisa kwa damu yake Mungu nani huyu alinunua kanisa yake kwa damu yake?
mwenyewe. Yesu Kristo Bwana wetu.
Haleluya. Akose mtu anaweza kukuambia Mungu ana damu, mwambie wewe ulize Paulo. Haleluya.
Amen.
Lakini katika uongozi wa Roho Paulo anaongea. Sikiliza, ubatizo wa Roho Mtakatifu ama kubatiziwa na Roho Mtakatifu, tena kubatizwa katika Roho Mtakatifu ilikuwa ni jambo ambalo ni unabii tangu Agano la Kale, ambalo lilikuwa limekwisha kutabiriwa na Yoeli, kama namna vile unasikia tumishi alisoma pale. Ulitabiriwa hata na Yohane Mbatizaji katika lile andiko ambalo tunasoma 3:11. Rudia tena pale.
Mathayo sura 3 mstari wa 11.
Bwana akubariki sana.
Kweli mimi ninawabatiza nyinyi kwa maji ya toba.
Kumbi Yohana ubatizo yake ilikuwa tu maji na toba. Haleluya. Bila nini? Bila Roho. Juu Roho ni nani?
Yesu.
Na Yesu ni nani?
Mungu.
Na Mungu ni nani?
Oh.
Ni Roho. Lakini
kweli mimi nabatiza nyinyi kwa maji ya toba, lakini yeye anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi.
hata toba, Ule anakuya nyuma yangu iko na nguvu kuliko mimi,
na sistahili hata kuchukua viatu vyake,
hata kufungula malase ya viatu sifike. Kufungula tu hivi nao ni neema ya nguvu kwangu mimi. Kama nyie mumujue. Kufungula tu malase haiko kubatizwa naye.
Yeah.
Shuka.
Yeye atawabatiza nyinyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Ule atababatiza tena. Unaona kama Yohana ni mjumbe wa Mungu. Malgré alikia batiza, lakini anabambia hii ubatizo yangu haitoshi. Kungali mwenye koforo puisque mie atakuya. Ule yeye atabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Sasa ile ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio yenyewe tungali tunazungumzia hako. Bwana Yesu aliliahidi ubatizo hii ya Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume 1:4. Twende haraka.
Matendo ya Mitume sura 1 mstari wake wa 4.
Ubarikiwe.
Inashuhudia inasema hivi.
Inasema nini?
Hata akikutana nao kawagiza wasitoke Yerusalemu.
Akawaambia msitoke Yerusalema,
ila wangoje ahadi ya Baba mliosikia kwangu.
Msitoke mu Yerusalema mpaka mpate ile ahadi ya Baba mlikuwa mnaisikia kwangu.
Kwani Yohana alibatiza kwa maji.
Si mnaona ubatizo wa Yohana ni maji tu. Na aba batu ya madini wakati banabatiza na ababatize mujina la Yesu. Banabatiza batu mumaji nini? Mumaji tu. Na ndio maana usishangale biko napigana mangumi kwa madhabahu. Biko na uana na masumu kwa madhabahu. Usishangale hilo. Si ni ubatizo wa maji tu. Haina mo kitu, haina mo nguvu. Shuka.
Lakini nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Nyie mtapata ubatizo wa maji tu. Mtabatizwa tena na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Niulizie ndugu, ulishapata baptême du Saint-Esprit?
Shapata baptême ya Roho Mtakatifu.
Juu mtu mwenye na baptême ya Roho Mtakatifu bapendwa, iko tofauti. Ndio. Hauwezi mshawishi aingie kanisani. Ye peke Roho Mtakatifu anamwambia wewe ndio ingie. Hawezi mwambia juu ya nini unavala mubaya. Kabla atoke munyumba Roho anamwambia aupashe vala hivi. Ni mtu mwapashe sumbua mchungaji wala aanze kuwa asumbue baraza ya kanisa.
Ni mtu mwenye amekwisha kufundishwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mtu mwenye anabatizwa na Roho Mtakatifu hawezi fanya kikao ya kuteta ndugu, anamuonya. Mtu mwenye na Roho Mtakatifu hawezi furahia ndugu kuanguka muzambi. Bangi likuonesha jehanamu gisi na waka tanuru ya moto, ungelikuwa na roho ya huruma juu ya ndugu mwenye anaanguka wala mwenye anatengewa. Lakini ile roho mbaya uko nayo ya maanguko ya wengine unaisifia, ni pale hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini mtu mwenye na Roho Mtakatifu utamuona iko na roho ya huruma, iko na roho ya upendo, iko na roho ya kusaidia wengine. Akiona mwingine mumakosa anamuonya na kumchukulia. Iko pale kwa ajili ya kutaka mwingine asogelee Mungu. Iko na upendo ambao hauelewa na kupenda kumisingi gani, lakini ndani yake zile nguvu ziko zinazofanya hatua ndani yake apende. Tukipata watu ambao walibatizwa na Roho Mtakatifu tunapata watu, lakini ndani ya kanisa la Emene wangali wachache sana sana sana, kugisi mimi niko naona juu wengine wako na vita za chini chini za kindani. Kutafikia hatua tutaanza kutenga na watu wa chuki kanisani. Unachukia ndugu, tunakutenga. Unachukia ndugu tu bila sababu, tunakutenga. Itafika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende frere.
Lakini nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu
nyuma ya siku si nyingi.
Bwana kubariki sana.
Amina.
Petro na Paulo walilitaja ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wapi? Matendo ya Mitume 11:15.
Matendo ya Mitume 11:15.
Bwana kubariki sana.
Nami nilipoanza kusema, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi katika mwanzo.
Nami nilipoanza kusema, Roho Mtakatifu akawabatiza kama vile na sie alitubatiza siku Kristo alipanda mbinguni.
Na nilikumbuka neno la Bwana,
Na nilikumbuka lile neno la Bwana.
namna alivyosema, Yohane alibatiza kwa maji,
Alisema nini? Nikakumbuka kama alikuwa alisha kutukengeusha kama ubatizo wa Yohana ulikuwa wa maji tu,
lakini nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
lakini nyinyi alikuwa alisha kutufundisha kama tungali tutabatiziwa kwa Roho nini? Yaani kumbe mtu anaweza batiziwa na maji lakini hayabatiziwa na Roho Mtakatifu.
Kweli.
Unasikia pale? Na ndio maana muhali ya kanisa, kanisa iko na sanse mbili. Kuo kanisa lenye linaonekana mumwili, njoo nyie hapa. Si tunabaona? Na pasi yote tunafika watu wanasema na sie ni kanisa. Linaonekana kwa mwili. Sasa kanisa linaloonekana kwa roho, Mungu ndiye analijua. Ni watu waliobatizwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Yeah.
Na ndiyo maana unaposoma Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wake wa kwanza, Paulo anasema na mimi ndugu sikuweza kusema na ninyi kama na watu wa kiroho, lakini kama na watu wa kimwili, kama na watoto wachanga katika Kristo. Kwanza nimewakunywesha maziwa wala si chakula, kwa maana mlikuwa mkiweze na hata sasa mkiweze, kwa sababu nyinyi ninawachunguza mko watu wa kimwili. Kimwili yenu inatokea wapi? Maana kuna wivu katika wivu walikuwa nao ni nini na nini? Walikuwa na mapolemike ndani ya eglise. Twende haraka haraka.
4. Kwa sababu wakati mtu mmoja anaposema mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, nyinyi si watu wa mwili?
So, mimi na mimi na mimi niko wa Apolo, Mko batu ya ni kanisa inaonekana lakini ni ya kimwili. Ni batu wenye habakupata baptême ya Saint-Esprit, bakaini.
Basi Apolo ni nani?
Sasa ule Apolo iko nani?
Na Paulo ni nani?
Paulo iko nani?
Ni watumishi kwa njia yao muliamini,
Si kwa, ni watumishi tu Mungu aliutilize na kwa njia yao mlipata kuamini.
kama Bwana alivyomupa kila mtu.
Sawa.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji,
Mie nilipanda, Apolo akatia maji.
lakini Mungu alikuza.
Lakini Kristo njo mwenye alikuza.
Basi hivi anayepanda si kitu,
Ule mwenye anapanda haiko kitu, na ule mwana tia maji si kitu.
wala anayetia maji, lakini Mungu anayekuza.
Mwenye alikomalisha mazao.
Basi anayepanda naye anayetia maji ni mmoja, na kila mtu atapokea mshahara wake mwenyewe.
Meza mate. Aliba faire comprendre. Baswaze kanisa ni kachama kamwa ke baliingia mkakufanyia mama polémique. Ndio vile batu mingi bangali banawaza mpaka leo. Kanisa haiko kachama kamoya hivi kenye batu banaweza kuwa amo ikwesa vile ni maéquipe Barca na Bwana turumie sana.
Amen.
Kanisa haiko kachama fulani.
Yeah.
Bwana aturumie sana.
Amen.
Lakini tunaendelea ili tupate kuelewa ubatizo huu wa Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 12:13.
Wakorinto wa kwanza 12:13.
Ubarikiwe.
Kwa sababu katika roho moja sisi sote tulibatizwa katika mwili mmoja.
Katika roho moja sisi sote tulibatizwa. Roho ni nani? Roho ni Mungu. Mungu ni nani? Yesu Kristo ni nani? Ni Roho. Njoo vile. Kishindwa kuelewa vile maana imani ilikuponyoka. Twende frère.
Basi katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa katika mwili mmoja, kama Wayuda au Wayunani, kama tukiwa watumwa wala wenye uhuru, nasi sote tumekunyweshwa katika roho mmoja.
Ndio. Katika mwili mmoja, kama Wayuda wala Wayunani. Ubarikiwe. Sasa tunakunywa hapa meza ya Bwana. Nani akunywe divai? Padri anakulaka Karisti. Shia tukulaka Karisti. Na nakula Karisti na nakunywa divai yeye mwenyewe.
Kabisa.
Usona wanaipatia kwa Bakristo.
Hawezi.
Akose ukibahatika kama ulilunga.
Njoo ile tu au komonyo.
Twende.
Kwa sababu mwili si kiungo kimoja, lakini ni vingi.
Mwili si kiungo kimoja, ina viungo vingi.
Kama mguu ukisema,
Kama mie mugulu ndasema,
kwa sababu mimi si mkono, basi mimi si wa mwili.
si kwangu mkono, Eske hautakuwa uko wa mwili?
Kwa sababu hii si wa mwili.
Ukijibagua mkanisa, hauko Mkristo, uko païen. Mie abiko wananionako mie. Mwili tajibagua. Twende baba.
Na kama sikio likisema, kwa sababu mimi si jicho, mimi si wa mwili, kwa sababu hii si la mwili.
Kama ili sikio la nasema, si kwangu licho, Eske ili sikio haiko tu kumwili, juu haiko licho, iko tu kumwili, bana banana tu. Na ikipata accident, licho na ishapata accident.
Kama mwili mzima ni jicho, kusikia ni wapi?
Sasa kama mnapenda mwili yote ikuwe jicho, kusikia itakuwa wapi?
Kama mwili mzima ni kusikia, kunusa ni wapi?
Sawa.
Lakini sasa Mungu ametia viungo kila kimoja katika mwili kama ilivyompendeza yeye.
Sawa. Kama ilivyompendeza yeye.
Kama vyote vingekuwa kiungo kimoja.
Haleluya.
Amen.
Maana vile mnaona tuko bengi mueglize, na ndio vile Mungu alileta kila mtu neko na maana kumwili wa Kristo.
Amen.
Patilie ndugu mkono, ambia hakuna mtu mwenye ana maana humu.
Hakuna mtu mwenye ana maana humu. Amen.
Shuka.
Na kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
Ndio. Mwili ingekuwa wapi?
Lakini sasa viungo ni vingi, lakini mwili ni mmoja.
Viungo ni vingi, Haleluya.
Amen.
Mwili iko hii njo kanisa.
Moja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sikuhitaji wewe.
Ili jicho haiwezi ambia hii mkono, Hauna maana.
Wala tena kichwa kiwezi kuiambia miguu, sikuhitaji nyinyi.
Kichwa haiwezi ambia miguu, Hauna maana.
Basi zaidi sana viungo vya mwili vinavyoonekana kuwa dhaifu vinahitajiwa zaidi.
Surada hii licho na hii ulimi na hii lisikio. Biko na maana sana. Meni wa kidogo.
Na viungo vya mwili tunavyozania vinapunguka heshima, tunavipa heshima zaidi sana.
Ndio. Ndio vile tunapatiaka heshima zaidi sana.
Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Meza mate. Tungaliki mu explication ya kubatizwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Sawa.
Kristo aliahidi kwa mtume kuwatumia Roho Mtakatifu ndiye atakaye funua kweli mpya. Haleluya. Kristo aliahidia ba mitume kuwa inabidi Roho Mtakatifu ashuke, na akishuka kwao njo sasa mwenyewe atawafunulia kweli mpya. Kumbi kweli yenyewe ilikuwa haiyafunuliwa kwa sababu alikuwa hayapata nini? Roho Mtakatifu. 16:12 Yohana.
Yohane 16:12.
Ubarikiwe.
Ningali na maneno mengi ya kuambia ninyi, lakini hamuwezi kuyabeba sasa.
Ehe, Simama pale. Yesu anawaambia ningali na vya mingi vyenye ndabaongelesha, lakini kusema mpeleke ile maneno sai amwezi, amyakuwa amezi. Na ndio maana frere, mtu mwenyewe angali mwasamble hayapata Roho Mtakatifu, utamkutane kosa sharion biko na mubulula njo aende kanisani kutoa paka bamsukume iko modere na Saint Esprit, na mimi ndafanya hivi, na mie kazi yangu ndafanya hivi. Yeye hautamwambia asifanya hivi. Babake yeye peke iko namfundisha vyenye atafanya. Hausimwambia frere, juu ya nini uko nachelewa ensemble frere? Frere, juu ya nini weye ungaliki na mairregularite mu habari za maombi frere? Sere ule hayapata Roho Mtakatifu. Na ndio maana unaweza kutana hata na pombe anakunywa, hata usharati angani nafanya na anajifichia mkanisa. Donc ni deserere tu moya hivi. Juu ya nini? Hayapata Roho Mtakatifu. Mtu akishabatiziwa na Roho Mtakatifu hautamuhubiri zambi. Utamwona yeye peke iko modere. Sante Paulo fasi mwana anambia Wathesalonike, hamuhitaji mimi niwaandikie tena, sababu nyie peke Roho alishabafundisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa jambo linapenda kugusia, elewa hivi. Alisema ya kwamba ataacha maneno mengi bila kuyafunua mpaka Roho Mtakatifu akuje awape watu ufunuo. Shuka 16.
Lakini wakati anapokuja ule Roho ya kweli, atawaongoza ninyi katika yote yaliyo kweli.
Ndio Kumbi kama mtu iko na Roho Mtakatifu anafanyaka nini? Anamuongozaka katika yote yaliyo Mtu mwenye kona Roho Mtakatifu hawezi ingia mubwerewere.
kweli.
Patilie ndugu mkono, mwambie mtu mwenye kona Roho Mtakatifu hawezi ingia mubwerewere.
Mtu mwenye kuna Roho Mtakatifu hawezi ingia mubwerewere,
sababu Roho Mtakatifu njo guide wake. Sema kwa amena.
Amen.
Amen.
Pili, aliahidi ya kwamba ufunuo huu utatimizwa yote nyuma ya kufika kwa Roho Mtakatifu, na atakuwa na unabii mpya vile vile. Yohana 16:13.
Lakini wakati anapokuja ule Roho ya kweli,
sasa atakuya ule Roho wa kweli,
atawaongoza ninyi katika yote yaliyo kweli.
Yeye peke atabaguide, atabaongoza. Hapana kufanya vile, hapana kuongea vile, abaongeake vile, hapana kujimecomporter vile, hapana sema vile, abasemake vile, sema hivi. Haleluya. Njo kazi yake. Lakini ukikutana mtu muimani hayajipositione, hayayua panga langage kusema. Kwa mtu fulani akisema hapa unasikia sasa vile kichefuchefu kinakuingia. Hayuongea, hayuwe sema na watu. Wala kwambia huyu akwake na savoir vivre, anakuwa tu vile sisi tushamuelewa. Unani nini? Kukosa Roho Mtakatifu. Utajiri ya mtu mwenye kona Roho Mtakatifu ni ulimi wake. Ndio. Utayua ongea na watu, utayua nini yenyewe inapasa na nini yenyewe haipasi, sababu mwenye kona kuguider ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanafunzi walikuwa amo, watu walikuwa wanajaa Roho Mtakatifu na imani. Na ndiyo maana Yesu alikuwa anawaambia inaomba kwa kuchagula watumishi. Leo tuko tunatuka tu mkanisa, Fulani naona kwa mtumishi, fulani naona kwa mtumishi, naona kwa mtumishi, naona kwa mwimbaji. Basi kanisa la kwanza vile ndio lilienda. Kanisa la kwanza likwenda vile. Kanisa la kwanza lilitembea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na emene na nyie vile tunasema tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Yesu Kristo mwenyewe ni juu kula pembeni. Inabidi tukonsulte maneno ya maandiko. Biblia inasema kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu kwa sababu ya makosa yao na kwa kuwaongoza katika haki, ili mtu wa Mungu afikie ukamilifu, ametengenezwa kabisa katika kila tendo jema. Yaani kiongozi wa kanisa ni neno la Mungu. Na tukitaka kuchagula watumishi, tusichagule watumishi ya fujo. Leo tuko na watumishi ya fujo. Benye utakutana iko sa vile biko napenda kukokotea ngambo yao, lakini habapendi bakokotee ngambo ya Kristo. Ni mtumishi mwenyewe donc kama hakupata maintérêts zake, omwe alete magongano mkanisa. Kama hakupata maintérêts zake, omwe aanze jibagua ku wengine, kwa sababu vile ndo wanaoneaka, bengine ndo wanakulaka, ye balisa muima. Nikosa Roho Mtakatifu. Lakini nini Roho Mtakatifu alisema kwa kuwachagua? 6:1 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura 6 mstari wa kwanza.
Sikia kanisa namna vile lilitembea.
Katika siku zile hesabu ya wanafunzi ilipoongezeka,
Hesabu ya wanafunzi ikazidi kuongezeka,
Wayunani walinung'unikia Waebrania kwa sababu wajane wao
kwa sababu wajane wao
walisahauliwa katika magawio ya kila siku.
Yaani mkanisa mlikuwaka saonije. Aba batumishi banaenda tumika banaleta pesa. Aba banaenda tumika banaleta pesa. Roho Mtakatifu alivifanya ndani yao bila ubaguzi wa kabila. Chakula kikakuwa sa mle ndani mlikuwa ba vulnerable, mlikuwa bayatima mle ndani, batu benyewe habana mamwaye, bote walikuwa mle mkanisa. Sasa wajane wamoja wakaanza baguliwa, Wakiyahudi wanakula vizuri, Wakiyunani wanaonewa. Ikakuwa vile tribalism tena ndio inataingia mkanisa.
Wale 12 wakakusanya wengi wanafunzi wakasema, haifai kwa sisi kuacha neno la Mungu na kutumikia meza.
Wakasema na kutumikia meza. Kumbi kuna watumishi tu, ni mtumishi kazi yake ni neno tu la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ba frère en Christ, pour que kanisa iende mzuri, inalomba kukwe benye biko banaiservire, banaitwa ba temple. Kuko mtumishi ni temple na kuko mtumishi ni temps partiel. Huyu temple Mungu amemchagua kwa sababu aimize kanisa liendelee kuongezeka na liendelee kukua. Mfano nikuwe commerçant, nikuwe nenda Kampala, mnawazia sasa hii kanisa emene kwa eh? Haliwezi kuwa. Maana bitakuwa bifanana tu. Lakini kwa sababu Mungu aliniita kwa kujiconcentrer mkazi ya corps et âme. Na ndio maana unaona kanisa liko linazala kila siku na linaongezeka kila siku. Wale watu wanapasha kuwa ndani ya communauté ya kanisa. Batu benyewe biko na ile commission ya kuhubiri tu neno na kuombea watu. Shuka.
Haifai kwa sisi kuacha neno la Mungu na kutumikia meza.
Petro akasema itupase sisi kuacha neno la Mungu twende kuwa bakomersa.
Basi ndugu, mchague watu 7 wa kwenu wanaokuwa wamejaa Roho Mtakatifu na akili.
Naam. Critère ya kuchagula mtumishi haiko ni licencié, haiko alisomaka économie, haiko alifanya faculté ya droit. Mutuangalilie munyie batu benyewe banajaa Roho Mtakatifu na akili,
ili tuwaweke juu ya kazi hii.
Ili bale batu be banajaa. Mtu mwenye yala Roho Mtakatifu hana problème, hana tribalisme ndani yake, hana vya kufitinia ndugu, hana wivu ndani yake. Kazi yake iko tu furaha, habague mtu. Akipata iko sawa ndio unapata. Lakini bale batu tubatoshe wapi mkanisa leo? Ni siku za mwisho, ni siku tuko hamu. Kanisa inakosa bale batu. Batoke wapi? Batoke wapi bale batu? Utamkutana ni 1 kwa 10 mkanisa. Shuka.
Ili tuwaweke juu ya kazi hii.
Ili wale watu tuwaweke juu ya kazi hii.
Lakini sisi tutadumu katika kuomba na kuhubiri neno.
Sie hatutajitia mwabile vya commerce. Si tutaomba, kazi yetu ni kuhubiri watu injili. Oh, mtumishi gani anaweza kuwa hatumikake na kwe napata chakula? Mimi ndezuuliza bamweme, nani shasumbua? Mimi situmikake. Nani shakabulia envelope ase mwisho wa mwezi uniletee $10? Nishakwambia mwangu hamna chakula. Si niliitwa? Niliitwa. Sinelesa. Kijisikio nipe, ukijisikia wache. Nokiacha Mungu atagusa mwingine, atanipa. Basi Mungu mwenyewe alilisha Elia na kibombobombo. Atashindwa kulisha mtumishi wake? Hapana. Ni watu tu abayue maandiko na abayue observe neno la Mungu ndani yao. Kazi ya Mungu ni kazi ya chef supreme, Mungu wa uwezo yote. Ukitumainia tu Mungu, autie bwerewere mweye, unasoma neno la Mungu na kulikopera. Uko bose. Sio kama unanielewa. Twende frère.
Neno hili lilipendeza makutano yote.
Likapendeza makutano yote.
Wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu.
Wakachagua Stefano. Ndio vile wanachagulaka mkanisa. Leo tuko na kuwa watu. Frère, wewe ndio conducteur wa chorale. Hana roho. Kesho yake anaweza piga waimbaji yeye peke vita. Wewe utakuwa de discipline. Yeye peke mule anaanza abalana na waimbaji. Ndio vyenyewe leo vinakuwa mazehebu. Wewe tuliona wewe ndio mama mkurugenzi. Wapi na wapi? Est-ce que mliconsulter Roho Mtakatifu? Est-ce que Roho Mtakatifu ndio anasema awekwe? Na ndio mafujo tuko nao makanisa. Na ndio maana sisi bachungaji tuko napigwa hata vita na benye sie peke. Tulitia mkazi. Sie peke tunajiletea vita. Juu ya nini? Wewe mchungaji haukuomba Mungu akuoneshe mtu ni nani ili aongoze watu. Kesho ule ule na ndio anakuwa adui yako mkanisa. Oro Biblia inakwambia roho za manabii hutii. Angilikuwa na roho yako sasa vile wewe ndio nabii ulimzala, anapaswa kukutii. Lakini anakosa kukutii juu yani wewe mtumishi au consulter roho wako Mungu alikupa kukuongoza. Ndio maana huyu anaanza kusumbua na mkanisa. Twende frère.
Wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu.
Wakachagua Stefano. Stefano mtu aliyejaa imani na mtu alijaa Roho Mtakatifu.
Na Filipo, na Porokoro, na Nikanora, na Timoni, na Parmena, na Nikolao mgeuzi wa Antiokia.
Filipo, Porokoro, Nikanora, Timona, Parmena, mgeuzi wa Antiokia.
Wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao, Na neno la Mungu liliendelea.
bakabaombea, bakawawekea Roho Mtakatifu juu yao. Unasikia?
Hesabu ya wanafunzi ikaongezeka sana katika Yerusalema.
Iliongezeka juu ya nini? Benye balichaguliwa. Balichaguliwa kwa uongozi ya kujaa Roho
Mtakatifu.
Kile leo tunakuwa na vivunja moyo mkanisa. Watu wengine wiko narudisha. Sisi tunaenda tosha watu muzambi kubarabara tunabahubiri. Yeye akifika mkanisa anamwambia ukitaka utoke Mungu ataleta wengine. Wewe eske uko na karama ya kuhubiri mtu aingie mkanisa? Mimi nikusikie na ile Kiswahili ndaanzana na wewe vita mpaka wewe ndio utakimbia. Unaona tu kuconvaincre tu mtu moya akuwe Mkristo. Unayua vichwa vinatulumaka. Wewe unaniona tu hapa kwa hii madhabahu, unayua kama leo hii nilianza hapa priere ya usiku. Niko na kuombea juu ingie. Naanza 23h. 0h niko nasema. 1h niko nasema. 2h du matin niko munase hivi manere iko na luma. 4h du matin niko nasoma Biblia, ndabafundisha nini Yesu nipe byenda bambie. Sasa unakuya tu aseme ukitaka utoke. Kweli yako ndaanzana na wewe vita mpaka utasahau kitu. Twende frère.
Na neno la Mungu liliendelea.
Neno la Mungu likaendelea.
Hesabu ya wanafunzi ikaongezeka sana katika Yerusalema.
Kanisa likazidi kuongezeka katika Yerusalema.
Hata makuhani wengi walitii ile imani.
Na hata makuhani wengine wakajiadere mwa ile imani. Nini lifanya hivi? Benye walibeba injili balikuwa na jaa Roho
Mtakatifu.
Kama una Roho Mtakatifu utaturudishia watu nyuma. Lakini kama uko na Roho Mtakatifu utaona ndugu kuwa bora kuliko wewe. Bwana turumie sana. Bwana Roho Mtakatifu. Ukiwa mwimbaji ujae Roho Mtakatifu. Ukiwa mwinjilisti ujae Roho Mtakatifu. Ukiwa mchungaji jaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kiongozi wa jeunesse ajazwe Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Reforme tunahitaji watumishi wanaojaa. Alichagua watu fulani kupokea ufunuo nyingine namna hii na kuwa washuhuda wake katika dunia nzima. Haleluya. Unawazia Biblia inasema alipopaa juu alifunga kifungo. Kifungo gani? Hakula, hakunywa. Akateka mateka. Baada ya kuteka mateka akawapa watu zawadi. Na aliwafanya wamoja kwa mitume, wengine kwa wahubiri wa habari njema, wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wachungaji, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, ili mwili wa Kristo ujengwe, ili msitupwe huku na huku na elimu na ujanja na hila za watu. Ndio ilikuwa objectif yake. Unaposoma Mathayo 28 verset 19, twende haraka haraka.
Mathayo 28:18.
Ubarikiwe mtumishi.
Yesu akakuja akawaambia akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akasema nini? Kwendeni basi.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Akawapatia mission. Patilie ndugu mkono, mwambie tuko na mission ya dunia yote ya kufanya watu wote kuwa wanafunzi. Sasa ile mission haiko mchezo. Ile mission haiko mchezo. Hauna droit kuerere. Na upashe jime comporter vile uko na jime comporter leo. Mtu mwenye ata convaincre nation hapashe kuwa indiscipliné. Mtu mwenye ata convaincre nation hapashe kuwa orgueilleux. Mtu mwenye ata convaincre nation hapashe kuwa na demo ya logore, pepo ya kusema sema. Mtu mwenye ata convaincre nation ni mtu mwenyewe anahitajika ajae Roho Mtakatifu. Utakutanana na batu ba kila caprice. Utakutana na bachawi, utakutana na bakachere, utakutana na ba magicien, utakutana na ba rose croix, utakutana na ba franc-maçon, wote utakutana nao. Lakini roho mwenye ko ndani yako inaomba kwa superieur kuliko roho mwenye ko ndani yako.
Amen.
Sasa kama huna ile roho, injili yako itaishia mwa Bukavu yenu. Uko limité. Lakini naomba kujaa Roho Mtakatifu ili kazi ya Bwana itembee toutes les nations. Mtu mweko na roho ya busharati, utaona kwa mwanamke unaangalia mweglize, unaona wa wapi anapendeza, wa wapi wa matai, utabakilia hapa hapa. Utabakilia hapa hapa. Juu utaona zipe, unaona kikwembe. Na sono na kikwembe, kikwembe na kufanya usifikie à toutes les nations. Naomba ni mtu mwenyewe anajaa Roho Mtakatifu. Mtu mwenyewe haangalie tamaa za dunia. Hayue, aone mwanamke habiko kitu. Aone anasa ya dunia haiko kitu. Aone dunia kama mavi. Paulo anasema ninaona maneno yote kuwa hasara. Nisomee wa Filipi.
Wafilipi sura 3 mstari wake wa 7.
Ubarikiwe.
Haina shuhudia inasema hivi.
Nasema nini?
3:7 kitabu cha Wafilipi, lakini maneno yoyote yaliyokuwa faida kwangu ninahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
yaliyokuwa faida kwangu, Nilihesabu kuwa hasara kwa sababu ya uzuri wa Kristo.
Ndiyo kweli.
Ndiyo kweli.
Ninahesabu maneno yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa kujua Kristo.
Ninahesabu maneno yote kuwa hasara kwa sababu ya uzuri ya kumjua Kristo.
Yesu Bwana wangu.
Yesu ni Bwana wangu.
Kwa ajili yake nimepata hasara maneno yote.
Kwa ajili yake naona vitu yote ni hasara. Haleluya.
Nikihesabu kuwa kama mavi.
Niulizie ndugu, Ulishaona dunia kama mavi?
Je, umeshaona hii dunia kama mavi?
Kama uyahesabia dunia kama mavi, hauende fasi. À toutes les nations. Hauko mu mission. Inaomba uhesabu dunia kama, kwa sababu ya uzuri ya kuona nani?
Kristo.
Ikiwa diama mavi, ikiwa horo mavi. Haleluya.
Amen.
Twende mtumishi.
Nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Sasa nani yule atahesabia haka kadunia bwana katamu? Ipatilie ndugu mkono mwambie nani atakaona haka kadunia katamu kama mavi, isipokuwa ajae Roho Mtakatifu tu sana. Kadunia bwana kana melemeta, lakini katabeba batu mingi kuzimu. Na ndio kiko kanaharibisha hata misio ya Kristo ndani ya watumishi wake. Shuka frère.
Na nionekane ndani yake.
Na nionekane ndani yake.
Nisiwe na haki yangu mwenyewe inayopatikana kwa sheria.
Yaani nisiwe na haki yangu mwenyewe. Sasa sisi tuko tunapenda ukokotee ngambo yako. Kuna mtu anaacha kilti aseme anaenda kumachi kukabumbu. Ni mwimbaji mkanisa, me saa yake ya kabumbu ikifika anaenda kumachi. Yesu kuya haraka. Vitu vishaharibika. Iko bukanisa meko naangalia saa ya rendezvous yake ya uzinzi. Ah, leo dimanche bwana yake akuwe pale ashaenda kanisani. Utakufa. Utakufa. Shuka.
Na nisiwe na haki yangu mwenyewe inayopatikana kwa sheria.
Sawa.
Lakini ile inayopatikana kwa imani katika Yesu Kristo.
Ile inayopatikana kwa imani katika Kristo Yesu.
Haki inayotoka kwa Mungu kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani. Haleluya.
Amen.
Wewe ni miongoni mwa wale watakao tangaza injili ili dunia ipate kuokoka. Bila wewe Mungu iko mwesheke. Mpatilie ndugu mkono mwambie, bila wewe Mungu iko mwesheke. Na ndiyo maana alichagua hawa. Yohana 5:27. Twende haraka pale.
Yohane 15:27.
Bwana kubariki.
Inashuhudia inasema hivi.
Ndio.
Lakini wakati msaidizi anapokuja,
saa Roho Mtakatifu anakuya,
ambaye nitamtuma kutoka kwa Baba,
ambaye nitamtuma kutoka kwa Baba, Roho ya kweli mwenye anatoka kwa Baba, Ule Roho ataingia ndani yenu, juu nyie munishuhudie,
Roho ya kweli, anayetoka kwa Baba, atanishuhudia. na nyinyi ni washuhuda vile vile,
na nyie ndio mtashuhudia vile vile,
kwa sababu mumekuwa pamoja nami tangu mwanzo.
Sababu nyie tangu nilianza injili muko na mie. Kama hata tena 16:13.
16:13 Yohane.
Bwana kubariki sana.
Lakini wakati anapokuja yule Roho ya kweli,
saa Roho wa kweli atakuya,
ataongoza nyinyi katika yote yaliyo kweli.
Kazi yake ni kubagide. Haleluya. Katika yote yaliyo nini?
Kweli.
Kweli.
Kwa sababu hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe.
Hatasema sababu anajisikia.
Lakini maneno yote anayosikia atayasema.
Maneno yote atasikia kwangu atawaambia.
Na atawatangazia nyinyi habari za maneno yatakayokuja.
Ule kazi yake ni kuwafundisha eschatology. Maneno yatakayokuja, maneno ya mwisho wa dunia. C'est pourquoi unaona kanisa yetu mafundisho sisi tunafundishaka hapa. Ba pasteur abaigusaki. Pasteur anaweza kuambia tusome Luka, kesho anasoma Mathayo, wa Filipi, wa Korinto. Kusema naye afungule kitabu ya Ufunuo aanze kuexplique ile manyama. Hey, anakuambia ile vitabu inakuwa nguvu sana. Sasa iko nguvu kwa ule mwenye hana Roho Mtakatifu. Lakini kwa ule mwenye alipata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasema atawafundisha nini maneno yatakayo Future tense.
kuja. Atanitukuza mimi.
Ule Roho atanitukuza mie Yesu. Leo tuko na mafundisho Yesu ni nani?
Mungu.
Tunafundishwa ubatizo wa jina la nani?
Yesu Kristo.
Si ndio maana?
Ndio.
Ndio maana tuko tunamtukuza yeye.
Amina.
Mwenyewe anafanya sisi tumtukuze na tuambie kama yeye ndio Mungu, ni yeye mwenyewe.
Kabisa. Atanitukuza mimi.
Ule Roho atanitukuza mimi.
Kwa sababu atatoa katika yaliyo yangu na kuambia nyinyi.
Yesu Anasema Roho atakuwa anaongea kwa ufahamu wake, lakini atakuwa anakamata ya Yesu Anatujulisha si.
Sisi.
Shuka.
Yote aliyonayo Baba ni yangu.
Ni yangu.
Kwa sababu ya maneno ya nilisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuambia nyinyi.
ndio Na ndio maana tuko tunasema yaliyo ya Yesu.
Amina.
Hapa tunabahubiri injili iliyo ya
Yesu Kristo.
Nani anatufaa tuambie hayo?
Ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Sisi tulipata baptême ya Saint Esprit Bwana. Na ndio maana tuko tunasema yale Roho anatupatia nayo uhakika kwa njia ya nini? Ya ufunuo. Hatuongee kwa akili, hatuongee kwa ufahamu, hatuongee kwa sababu tulisoma muiye ya wala tulienda kufanya master kule ILPG. Hatuna vile. Lakini tunafanya nini? Tunafanisha maneno ya Roho na maneno ya Roho. Wakorinto wa pili sura 2, twende haraka.
Wakorinto wa kwanza Inashuhudia inasema 2:10.
2:10.
Lakini Mungu aliyafunua kwetu kwa Roho yake.
Unasikia kama hii mahubiri ni ufunuo ya teolojia? Ni ufunuo wa nini?
Wa Roho.
Wa Roho Mtakatifu. Siku utasikia kama mhubiri kwa sababu mie nilisoma, mie niko na degree 3, niko licencié, nilisoma mweko. Achana na ule. Ule ko kimwili. Si hatuko na mafundisha ya kimwili hapa bwana. Tuko na mafundisha elimu ya Roho Mtakatifu. Tukifananisha,
Kwani Roho anatafuta maneno yote hata mafumbo ya Mungu.
Hata ukiingia mu assemblée, Roho yeye hata ujifiche na zambi zako, yeye anaenda natafuta, anaenda nafanya ma recherche.
Kwa sababu nani katikati ya watu anayejua maneno ya mtu roho ya mtu iliyo ndani yake?
Shuka. ila Hivi
Hivi kwa maneno ya Mungu hakuna mtu ambaye anayafahamu ila roho ya Mungu.
Usikwe mtu atakwambia kamie njoo ninayuaka kufundisha bongo. Ule hana roho.
Kabisa.
Mtu mwenye Roho Mtakatifu anasikiaka Roho Mtakatifu iko namwambia ongelesha batu yangu hivi. Si kila mara ukikia na madesizio zako, si humu ndio zinabadilikiaka. Utawaza nilala munyumbako.
Amina. Lakini
Manake hapa ni kukuacha wazi sa kitabu. Sasa lakini kwa sababu aliongea na baba fulani, lakini kwa sababu aliongea na bibi, mia uliniona. Roho Mtakatifu iko naniambia bienda kwambia.
Amina.
Twende.
Lakini hatukupokea roho ya dunia.
Juu ya nini? Tunabambiaka bya kiroho na vyenye biko mawazo yenu na mzamiri yenu na mwakili yenu. Huyu roho iko superieur kuliko roho mwenye iko ndani ya yenu. Hata shetani ajifiche aye, Mungu yeye atamgundua pana na mtosha. Shuka frère.
Lakini hatukupokea roho ya dunia.
Naam.
Lakini roho anayetoka kwa Mungu, kusudi tupate kujua zawadi tulizopewa na Mungu.
Roho inayotoka kwa Mungu, Na mtu mwenye kona Roho Mtakatifu anayuaka power yenye alipewa don yake. Niulizie ndugu, eske unayua domaine yako mkanisa? Mtu mwenye kona roho anapasha yua Mungu alinipa karama gani? Eske ya uimbaji? Eske niko mhubiri? Eske mkanisa na mie? Mkanisa mie kazi yangu ni kutoa sadaka. Mie mkanisa kazi yangu ni kupiga kitari. Mie mkanisa kazi yangu ni kupiga sente. Kila mtu mweko na Roho Mtakatifu hawezi bakia mkanisa saa popi. Roho Mtakatifu akukuita vile wewe uko. Kazi yako tu ni kuikaa unaikala dimanche. Tena madimanche tu ndio unaingia mkanisa. Mkristo wa dimanche hataonaka Mungu. Mkristo wa dimanche hataonaka Mungu. Mkristo mwenye na Roho Mtakatifu anapaswa kuwa modéré na Roho Mtakatifu kuabudu Mungu kila siku ya ibada. Utafanya ibada ndani ya nyumba yako, utafanya ibada ndani ya kazi yako, utafanya ibada unapolala, utafanya ibada siku ya ibada. Twende frère.
Basi tunasema maneno yale vile vile, si katika maneno yanayofundishwa na akili ya watu.
Hii haiko matematiki, hii haiko geography, haiko maneno inafundishwa kwa akili ya watu,
lakini yanayofundishwa na Roho Mtakatifu.
Lakini Tunahubiri maneno tulisha kwanza ifundishwa. Haleluya.
Amen.
Niulizie ndugu, uko nasikia?
Je, unasikiaje? Iko bien.
Hawezi sinzia.
Amina.
Utasinzia eh. Nilikukeshea zamani. Tunyamaze tuendelee. Bwana kubariki. Leta neno.
Basi tunasema maneno yale vile vile, si katika maneno yanayofundishwa na akili ya watu,
Hii haiko maneno yanayofundishwa kwa akili ya watu,
lakini yanayofundishwa na Roho Mtakatifu.
ni mafundisho ya kiroho. Nipatilie ndugu mkono, mwambie ni vya kiroho.
Ni vya kiroho.
Na ndio maana hutasinzia.
Lakini yanayofundishwa na Roho Mtakatifu, tukifananisha maneno ya Roho na maneno ya Roho.
Yanayofundishwa na Roho Mtakatifu, Wewe wa kiroho sherti useme amena. Unajua unasema amena. Juko wa kiroho. Wende naangalia sasa ule wa kimwili pembeni yako. Uone kisa anavimbana. Kwa sababu ni wa kimwili. Amena.
Amena.
Wa kimwili alishaenda nje. Angalia wa pembeni yako kama angali pale. Leta neno.
Tukifananisha maneno ya Roho na maneno ya Roho.
Tukifananisha maneno ya Roho na maneno ya Roho.
Lakini mwenye kufuata tabia ya asili Maneno ya Roho ya Mungu.
hapokee maneno ya Roho ya Mungu. Kama uko mtu wa tabia ya asili hawezi pokea maneno hii ya kiroho,
kwa sababu maneno haya ni upumbavu kwake.
Hata bakuhubiri hayo ni buwerewere kwako,
wala hawezi kuyafahamu kwa sababu yanatambulikana na Roho.
Haleluya! Watu wa kimwili hawawezi kuifahamu maana yanatambulikana
na Roho.
Tuongozwe na Roho, tuongozwe na Roho. Oh, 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 oh.
Tuongozwe na Roho,
tuongozwe na Roho. Acheni Roho
nafasi yake,
aongoze jinsi atakavyo, turudi kwa msingi wa mitume milele. Oh. Haleluya!
Amen.
Njoo ile. Njoo neno la Bwana. Leta neno.
Lakini mwenye kufuata tabia asili Hapokei maneno ya Roho ya Mungu.
hapokee maneno ya Roho ya Mungu. Huyu mtu wa asili, huyu mtu wa asili, yaani ule mtu wa zamani ya kuondoka. Wewe unamwangalia kwa milomo, anakucheka acheke. Na akicheka anacheka ya uchimbi. Haleluya.
Amina.
Sikia, kuna kwaka kucheka ya sasa mbili. Kuko kucheka ya kiroho na kuko kucheka ya uchimbi. Twende.
Lakini mwenye kufuata tabia ya asili, hapokei maneno ya Roho ya Mungu.
mtu anafuata tabia ya asili Hata umfundishe maneno ya kiroho, yeye ni vikwazo kwa alihubiri nini? Mbona sikusikia tabia anahubiri? Akose kisi watu washakuwa mashabiki mwemene. Ni mtu wa tabia ya asili.
Kweli.
Na hawezi kupokea maneno ya Roho ya Mungu,
kwa sababu maneno haya ni upumbavu kwake.
Sababu hii maneno, rudia tena.
Lakini mwenye kufuata tabia ya asili maneno ya Roho ya Mungu.
hapokei Hawezi pokea kwa
sababu maneno haya ni upumbavu kwake, wala hawezi kuyafahamu kwa sababu yanatambulikana na Roho.
wala hawezi kuifahamu, kwa sababu yanatambulikana na Roho. Ni vya kiroho. Nipatilie ndugu mkono, nipatilie ndugu mkono, mwambie ni vya kiroho.
Ni vya kiroho.
Sasa mtu wa kimwili hata tuelewa. Leta neno.
Lakini mwenye kufuata Roho anatambua maneno yote.
Mtu wa kiroho kama prédicateur akiwa charnel anajuaka, kama prédicateur akiwa spirituel anajuaka.
Amen.
Juu prédicateur mwenye Spirit kama iko na pressure, unasikiaka nyele kukichwa biko nazifanya hivi. Kama na wewe uko musinga unasikiaka vile. Kama wewe uko musinga utaona vile biko nasema saa vile ni mizaha, saa vile ni michezo, saa vile ni mahistoria zenye haziwezi kukusaidia kitu.
Kweli.
Leta neno.
Lakini mwenye kufuata Roho anatambua maneno yote.
Lakini ye mwenyewe
Lakini ye mwenyewe hatambuliwi na mtu.
Unaona sasa? Mtu mwenye kufuata Roho yeye anakuwa kiko naangalia na alishatambua yote. Lakini sasa ule mtu wa kiroho, batu ya kimwili abamtambuake, bea nao wanamtambuaka ni benzake bebiko singa moya na yeye. Lakini bakimwili, niliongea na mtu moya akaniambia, baba, basi unakuwa kama mtu wa kawaida. Aseme wengine wako tunakuchezea. Mie kama unaonaka mimi sichekake chekake na wewe nakusogelea sana. Ninajua mulimwengu wa roho uko nani. Nikasema weye uko mteule. Ndio vile tu nimwambia uko na muhuri. Naona nitambua tu na wewe uko wa kiroho. Ndio vile nimwambia naona nitambua tu na wewe uko wa nini?
Wa kiroho.
Uko wa kule kwetu.
Yeah.
Unanitambua tu uko na wewe kwetu. Siliai moya. Twende.
Maana nani aliyejua nia ya Bwana?
Twende.
Amfundishe?
Hakuna.
Lakini tuna nia ya Kristo.
Sie tuko na Roho wa Mungu mwenye kutupatia nia yake.
Amen.
Na ndio maana unaona mahubiri kila siku hapa inabadilika. Haiko yenyewe ulifundishwa jana ndio utafundishwa leo. Ya jana bakikupa unasikia revelation yako. Kesho tena ukikuya ya bana kubandika vingine vya mpya. Sababu nani iko na coordinator? Coordinateur ni Roho. Ana conduire kila kitu. Haleluya. Wakati aliposema kwa ajili yake Kristo mwenyewe katika Roho Mtakatifu alithibitisha masemo yao na amri yake mwenyewe kuwa ni yeye aliwatuma katika kazi. Kama Mungu akikutuma tutajua. Mtu mwenyewe alitumwa na Mungu anakuwa na alama. Alama kwanza gani? Mathayo sura 10, twende tumalizie 14, 10, Luka 10:16, Yohana 13:20, twende haraka.
Mathayo 10:15.
Ubarikiwe sana.
Haina shuhudia nasema hivi, akaita wale wanafunzi 12.
Akawaita.
Akawapa amri juu ya wapepo wachafu.
Ndio maana ninasema hivi, Mungu akileta vision analetaka na provision. Unasema uliitwa na Mungu, si hatukatali. Lakini kama uliitwa na Mungu, kitu gani Mungu alikupa utupe? Amen.
Amen.
Kama Mungu alikuita, hauta bricoler prophétie. Kama Mungu alikuita, hauta bricoler prédication. Mungu akiita mtu anampatiaka na kenye atapatia watu. Mungu hawezi kukuita kisha kuwe na bricoler prédication wala bricoler prophétie. No. Ukibricoler prophétie manake hauna pele ya Kristo. Hii nakwambia ni kweli. Aba fabricateur bote ya maprofesi ni babongo. Juu Mungu akikuita anakupatiaka na kitu kenye utabebea watu yake. Shuko sikia.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Wafukuza na kuponyesha namna zote za magonjwa na udhaifu.
Akawapa ile uwezo kufukuza mapepo. Akawapa amri kuponyesha wagonjwa. Na kila pepo ya udhaifu itakuwa ndani ya mili yao. Oh, hawa watumishi wanafahamu miujiza, wengine wanaanza tumika na uchawi. Basi tunakatala ba magicien biko. Lakini batumishi ya Mungu bangaliki.
Ndio.
Banaweza fufula sababu neno la Mungu linasema.
Amen.
Banaweza ombea mapepo na pepo zinaruka watu.
Amen.
Bangali banaweza ombea magonjwa na magonjwa yanapona. Juu Mungu akikuita anapasha tia na uwezo ndani yako.
Lakini kama ukijifanya we peke utabricole na watu wataiwa kama bricolere huyu. Utakuwa unajijazisha. Rikapasite. Rakapasite. Ribabashete ribabaseka. Bwana ananiambia na Bwana wa watu wa kusema. Unaanza tuingia mkichwa. Juu tu escroquer. Twende.
Basi majina mitume 12 ni haya.
Simama pale, hakuna pale kwenye utaendelea. Kama hata ingine andiko.
10:16 Luka.
Bwana kubasaidie.
Yeye anayesikia ninyi Ananisikia mimi.
ananisikia mimi. Yesu anaambia wanafunzi kwenye mtafika. Mwenyewe tu atabasikia. Anafanya nini?
Ananisikia.
Mtumishi wa Mungu alazimishake watu wamwamini. Ile maneno yake yeye yenyewe iko na nguvu ya kusisimua roho ya mtu igeuke wala iokoke na iamue, kwa sababu mwenyewe anamtuma ni Mungu.
Amen.
Rudia.
Yeye anayewasikia ninyi Ananisikia mimi.
ananisikia mimi. Wako wanalazimisha watu wakusikie. Nilihubiri, hakuna hata mahali simama. Hauna upako. Tusimame na hauna upako. Semeni amena. Semeni, tuseme amena na hauna upako. Sina kwanza uona nikaza niseme amena. Kikiko ndani yako ndio kitatuma nini nasema amena. Watu walimwambia Yoshua, si hatuna probleme. Wewe kwetu na Mungu.
Amen.
Hautakazia watu amena. Wewe kwetu na Mungu tutasema amen. Hata useme utasikia tu oh! Si upako uko nayo. Basi utabrikole upako. Na upako inajilombea sadaka. Na mtumishi wa upako ajilombee sadaka. Si msomaji pale yuko na mbebe, hauko naziona. Na zingine zile biko natia mkitu. Nanjwa na balomba. Twende baba.
Naye anayewakataa ninyi ananikataa mimi.
Ananikataa mimi. Ni amri ya Yesu. Hautalazimisha watu. Lakini yenye alisema ndio itatimilika. Lakini kama yeye ndio anakutuma, lakini kama ulijituma, watu watakushiba. Mnaona mimi niko mtumishi wa Mungu, ninawaomba mkwe na niheshimie. Ema. Heshima yako haitatokana na wewe, kazi uko nafanya ndio itatuma tunakuheshimia.
Amen.
Utanilazimisha nikuheshimie. Ndakuheshimia juu ninaona biko ndani yako. Sasa kama una kitu nikuheshimie tu. Kunini yako?
Hakuna.
Kwa na Mungu mie kukuheshimia haina hata dakika, mimi ndakuheshimia. Juu niko naona Mungu ndani yako. Presence ya Mungu iko ndani. Nikose kuheshimia eh.
Amen.
Oh, hapana, mimi niko mtumishi wa Mungu, msinizarau, niko Nakosa vya kukazana hivi. Mimi sitaitika vile vyako. Vya kunilazimisha nikuheshimie na una upako.
Naye anayekataa mimi anamkataa yeye aliyenituma.
Yesu anasema mweta bakatala na nikatala njoo mimi. Unajua vile? Kwenye banakukatala usilazimishe. Acha wende tu. Yesu yeye peke atashughulika nabo. Basi mnaona vraiment na regrette kona heshima mnepoteza. Na hakuna siku ndabambia vile mweme. Siku niliitwa kwa ulikuwa kako. Hata to saa utoke hapo sema ule Jacques kwake mtumishi wa Mungu kwa probleme. Siku nilitoka wewe ulikuwa kako. Na avec raison sema vile. Basi ulikuwa kako. Lakini upako yangu itasema ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Oh mie so nafika pale uko nasema mie ndio mzazi wako wa kiroho. Ukitaka usiseme. Mwenye ni reconnaissant atasema mzazi tuombe Mungu na ndaomba.
Kweli kabisa.
Juu yeye ana reconnaître niko mzazi wa kiroho.
Amen.
Sasa wewe nikwambie uko unasema na wewe vile. So unafika hapo na una peti unatia kwa changamoto kama mtumishi. Hivi inakuwa vingine vingine. Aseme Mungu wa apotre asifiwe sana juu alilibariki. Sawa? Wewe uliona Mungu wangu. Na ukisema sema na wewe ukifika pale unasema mie Mungu wangu mie peke, sawa tu. Ukisema sema Mungu wa Elia ni sawa tu. Mimi sina probleme kwa ile. Mie upako yangu mie kazi niko nafanya ndio itatuma nini napata heshima.
Amen.
Bengine biko natafutia ku mitandao. Akitosha mapepo anaonesha estre watu biko naanguka. Ile ni mademonstration ile. Nipatilie ndugu mkono mwambie mubya kiroho mkwake mademonstration bwana. Roho Mtakatifu ashamaliza kazi. Yeye ndio atafanya propaganda yako.
Bakuone tu naangusha watu na mapepo. Ni ahadi ya Mungu. Hata wewe Mkristo unaweza zitosa na zinaanguka. Ile hayakuwa ndio marketing yetu. Leta neno. Leta neno.
Yohane 13:20.
Bwana kubariki mtumishi.
Kweli kweli ninawaambia nyinyi, yeye anayepokea mtu yeyote ambaye ninamtuma ananipokea mimi, na yeye ambaye ananipokea mimi anampokea yeye ambaye alinituma.
Kweli kweli naambia ninyi, mtu yeyote ambaye ninamtuma ananipokea mimi, ananipokea yeye aliyenituma. Bwana kubariki.
Amen.
Yaani unasikia watu madini mingi wanasema tufate vya Yesu wala tufate vya bamitume. Confusion spirituelle. Nipatilie ndugu mkono mwambie kuko confusion spirituelle mu madhehebu, mu ma religion. Bamitume abakubrikole byabo. Byenye bamitume balifanya ni byenye Yesu alibatuma. Rudia tena ile andiko.
Kweli kweli ninawaambia nyinyi, yeye anayepokea mtu yeyote ambaye ninamtuma ananipokea mimi.
Ndio. Mtu yeyote ninamtuma. Sasa wewe ukisha tufundisha sema tufate vya bamitume wala tufate vya Yesu. Maana bamitume walikuwa contraire na Yesu. Oh, bamitume balifahamu yenye Yesu akubambiaka. Yesu alibambiaka mu Mathayo 28, enendeni ulimwenguni mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bao ulie babatize majina matatu, bakabatizwa mjina moja. Wewe ndio uelewe. Kozenga koyeba ezaliwa.
Ya damu.
Kozanga koyeba ezaliwa.
Ya damu.
Kukosa kujua ni nusu kufa. Muwabatize kwa jina la
Baba.
Ulisoma sarufi. Tulisoma mu 4e primaire jina la kipekee na jina la kijamii. Linalonenwa jina ni la kipekee. Suseme amena.
Amen.
Nipatilie ndugu mkono mwambie muwabatize kwa jina la.
Batize kwa jina.
Sasa unaelewa jina la Baba? Ueleweshe jina la Baba Jona. Twende
Matendo ya Mitume 4:12.
4:12.
Wala pana wokovu katika mwingine, kwa maana kuna jina lingine chini ya mbingu waliopewa wapate kuokolewa nalo jina la Yesu Kristo.
Kwa maana kuna jina lingine watu walilopewa isipokuwa jina gani? Wewe unasema
Amen.
ukisema Elohime haiko jina la kuokoa. Ukisema Adonai haiko jina la kuokoa. Ukisema Jehova haliko jina la kuokoa. Ukisema Jehova Nisi haliko jina la kuokoa. Ebenezer haiko jina la kuokoa. Ana majina Sabaoth haiko jina la kuokoa.
Sabaoth.
Lakini wala hapana wokovu katika mwingine, kwa maana hakuna jina lingine watu walipewa chini ya mbingu na duniani watu wapate kuokolewa nalo isipokuwa jina la nani?
La Yesu tu.
Ndio mafundisho ya msingi ile. Achana na madhehebu, ni bapasta. Bapasta ndio wana wanaita bapasta. Bapoteza wakati. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, kubatizwa na Roho Mtakatifu ina faida sana kwa Mkristo. Kama mtu anabatizwa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa na confusion ya message. Nisikia mwingine ko, oh, Sabato, unaona Sabato ile Roma kaivunja. Kasa si hatuna maana, si hatuna probleme na Sabato. Si tunaelewa Sabato msanse mbili. Sabato ya Agano la Kale ilipewa Israeli na Sabato ya Agano Jipya tulipewa sisi kanisa. Sabato tulipewa sisi kanisa ni moya. Marko 2:27.
Akawaambia, Sabato imefanywa sababu ya watu, watu hawakufanywa sababu ya Sabato.
Watu basi
Basi mwana wa watu ndiye Bwana ya Sabato vile vile.
ndio vile sisi tunaamini. Ipatilie ndugu mkono mwambie sisi tunaamini Kristo ndio Bwana wa Sabato katika Agano Jipya. Ndio Sabato yetu. Na vile ndio mitume waliamini. Wakolosai 2:16.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya siku kubwa au mwezi wa mwandamo au siku ya Sabato.
Mambo haya
Mambo haya ni kivuli cha maneno ya kuja, lakini mwili ni wa Kristo.
lakini
Amen.
sie tunaamini Sabato katika Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo.
Amen.
Si hatuamini sabato ya mwili, tunaamini sabato ya roho. Uona sema?
Amina.
Nipatilie ndugu mkono mwambie sisi hatuamini sabato ya siku, lakini tunaamini sabato ya roho. Na sabato ya roho ni Yesu Kristo.
Amen.
Kwa wajibu ya Biblia, sabato maana yake nini? Pumziko, kukoma, kuacha kazi. Ni neno la Mungu katika Mathayo 11:28. Twende tumalize.
Kujeni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha nyinyi.
na wenye nami nitawapumzisha nyinyi. Kila mwenyewe iko ndani ya Yesu Kristo amepumzika nini?
Sabato.
Sabato. Achana na elimu za kidini.
Kweli.
Achana na elimu za kidini. Simama katika aliyetuwezesha sisi kuwa watumishi wa Agano Jipya, si kwa andiko lakini kwa Roho. Kwa sababu andiko linaua lakini Roho anapatiza uzima. Frere, usikamate imani kimwili. Chunguza maandiko, kuwa na muda wa kusoma, pia tembea na utakaso. Bwana atajifunua na atakujulisha nini maana ya maandiko. Yesu anawaambia Wayahudi, mnatafuta katika maandiko na mna ndani yake mna uzima, na maandiko yale yale ndiyo yananishuhudia. Lakini jinsi yale maandiko yanamshuhudia, nao hawaifahamu yale maandiko. Na ndio maana Biblia inasema akafungua akili zao wapate kufahamu maana ya maandiko. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa na ndivyo ilivyompasa Kristo kuteswa na kufufuka toka wafu siku ya tatu. Maneno ya toba, kusamehewa dhambi, yote yahubiriwe kwa jina
Yesu Kristo.
Na ndio maana leo tuko tunahubiri Kristo, tunabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo, tunafundisha divinité ya Yesu Kristo. Frere, Mungu akusaidie.
Amen.
Ubatizwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukibatizwa na Roho Mtakatifu hautasumbua mchungaji, hautasumbua wazee wa kanisa, hautasumbua dhamiri yako, sababu Roho Mtakatifu atakupa furaha. Roho ya kujiwazia inatoka wapi? Unakosa Roho Mtakatifu. Fulani ananichukia, unakosa Roho Mtakatifu. Fulani anipendake, usifanye vya mzuri uangalie kama hata probleme mo, unakosa Roho Mtakatifu. Mungu mie haniangalie tena, ninaomba asikie. Haukubatizwa na Roho Mtakatifu. Mtu alibatizwa na Roho Mtakatifu ana alama ya kimungu ndani ya maisha yake ya kiroho na ndani ya maisha yake ya kimwili. Achana na kujichanganya. Tafuta kusogelea Mungu kwa uaminifu na kuwa na mahusiano mzuri naye. Acha kubeba watu mroho yako. Fulani mimi simuonake tenako. Kanisa yetu ilianzaka kiroho, lakini leo niko nakutana. Wewe njoo, wewe uko na probleme iko na wewe, wewe njoo probleme. Kichwa chako njoo ishaharibika. Kanisa yakuwa na probleme, message hayaharibika. Wewe njoo mwenye kuharibika. Jitunze, kuwa na mahusiano mzuri na Mungu. Tafuta mahusiano mzuri na mchungaji wako. Tafuta mahusiano mzuri na frere. Tafuta mahusiano mzuri na sere en Kristo.
Amen.
Bwana unaanza kujichanganya wewe mwenyewe. Nini haikuendekee? Neno libaki kwenu na kwangu. Amina.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Tunaenda kuomba pamoja. Simama tuombe.
Katika jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Nijaze nguvu za Roho Mtakatifu.
nijaze nguvu za Roho Mtakatifu. Bila wewe sitaweza.
Bila wewe sitaweza.
Roho wako anibatize.
Roho wako anibatize.
Nibatizwe tena na Roho.
Nibatizwe tena na Roho wako.
Nisisumbuliwe na akili ya mwili, na tamaa ya mwili, na tamaa ya macho, na kiburi ya uzima.
Nisisumbuliwe na akili ya na tamaa na tamaa ya macho, Na kiburi ya uzima.
Bwana Yesu, unijaze nguvu.
Bwana Yesu, Nijaze nguvu.
Dunia inachafuka.
Dunia inachafuka.
Watu waliomo wanachafuka.
Watu waliomo
Wanachafuka.
Nisaidie Baba.
Nisaidie Baba.
Nijaze nguvu zako.
Nijaze nguvu Nitembee sawa uongozi Wa neno lako.
Nitembee sawa sawa na uongozi wa neno lako. Nipatie dhamiri safi na woga wako.
Nipatie dhamiri safi Na woga wako.
Nitembee na roho ya upendo na roho ya kuvumilia.
Nitembee na roho ya Na roho ya kuvumilia.
Nipe mwisho mzuri Bwana kuliko mwanzo.
Nipe mwisho mzuri Kuliko mwanzo.
Nipe kuishi na watu, maana kuishi na watu ni kazi.
Nipe kuishi na
Maana kuishi na watu ni kazi.
Kuna wengine hawana Roho Mtakatifu, wengine ni wachawi, wengine ni mamagicien, ni wengine ni wavuguvugu, lakini unisaidie, unijaze Roho Mtakatifu ili nijue kuingia na nijue kutoka siku zote za maisha yangu.
Kuna wengine hawana Roho Mtakatifu, wengine ni wachawi, wengine ni mamagicien, wengine ni wavuguvugu, lakini unisaidie, unijaze Roho Mtakatifu ili nijue kuingia na nijue kutoka siku zote za maisha yangu.
Nipe mwisho mzuri kwa damu ya Yesu, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Nipe mwisho mzuri kwa damu ya Yesu Bwana na Kristo tunaomba.
Amen.
Amen. Katika jina la
Kama uyapata wokovu, simama, ni muda wako, tunaenda maliza mwaka. Kuna zingine sacrifices zinaandaliwa, unaweza pitia mwa wale. Patia Yesu maisha yako. Karibu, karibu, simama, simama, simama. Karibu wale ambao wanampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi. Yesu pekee mshindi wa maisha. Nilifikiri limelogwa, nikazani kumbe ni kumbe sumu nilitumia thamani yangu
matope, yangu kibuyu
siku na mengi sana, maibobo wala vakapo, sikupata msaada yoyote, kwangu ilionekana ni bure. Yesu kaniona, kanitolea wokovu, kabadili maisha yangu. Yesu kanikabidhi uzima.
Yesu kanikabidhi uzima, nashukuru, nakupenda, nashukuru,
Baba, Baba, yeah, nakupenda Baba.
Yesu.
Haleluya. Weka mkono juu. Mweke mkono juu, prête serment. Sema Bwana Yesu, tangu leo nakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Unisamee Mungu na unitakase. Kweli nilitembea chini ya uongozi wa shetani, nikakubaliana na vishawishi vyake, nikakusahau Mungu. Sikujua njia yako nielekee wapi, lakini kwa leo nasikia nachomwa. Roho wako arudie ndani yangu kwa kunisamehe dhambi, kunisamehe uongo, kunisamehe njia zote za uovu, kiwa uzinzi, kiwa tamaa, tamaa ya macho, kiburi ya uzima, uasi nilioasi kwa kusahau njia yako Mungu. Sitaki nianze 2026 na ningali muupotevu. Sikubali nikufe ndani ya dhambi. Baba, napenda nianze mwaka mpya ya 2026 na wewe. Nikubali Bwana, kama vile ulivyokubali wengine ambao walikuwa watesi, wauaji, wakina Sauli, lakini Baba uliwapa wokovu. Na mimi leo ninahitaji wokovu kutoka kwako. Sitarudia dhambi tena, sitarudilia pombe tena, usharati, uzinzi, yote ninaikiri. Ninaanza maisha mapya na mwaka mpya 2026 kwenda ianza pamoja na wewe Kristo. Ninaomba, sema amena.
Amena.
Asante sana.
Tuko mbele zako Baba kuweka watoto wako mikononi mwako, uwalinde kisi ulivyowaita kwa siku ya leo, ili waamue nao kukutumikia njia ya kweli na haki.
Yesu Kristo Bwana wa mabwana, na utende kwa maamuzi
Roho wako ashimame upande wao kama vile ulivyowaita mahali hapa kwa madhabahu hii ya leo. Bwana, mkono wako usipungukie, na mkono wako rehema na mkono wako utukufu uwe juu yao kama vile inavyokupendeza.
Bwana unaoangazia leo uonekane.
Pango za kuzimu, pango za mapepo, pango za uchawi, ulozi, masemi mabaya, marenyo mbaya, wachawi wanaweza kupangia tena na vuruga ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naharibu nguvu kutokana na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika
Mwaka huu wa 2025 Bwana acha uianze na uimalize pamoja na wewe kama vile inavyokupendeza mjina la Yesu.
Mungu kwa jina
Amen.
Katika ulimwengu wa roho ninafunga mashetani, ninafunga wachawi, ninafunga mapepo iliyosumbua maisha yangu ndani ya 2025.
Nafunga mashetani, ninafunga wachawi, ninafunga mapepo iliyosumbua maisha yangu ndani ya 2025.
Tangu leo nakamilisha uweza na utendaji kupitia neno lako.
Tangu leo nakamilisha uwezo na utendaji kupitia neno lako.
Ulisema ninawapa uwezo na nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, uwezo wote
Ulisema ninawapa uwezo na nguvu na mamlaka kukanyaga nyoka na nge,
Uwezo wote
juu ya adui Wala hapata kuwa kitu cha kuwazuru kabisa.
Wala hapata kuwa kitu Cha kuwazuru kabisa.
Shetani uliyesumbua maisha yangu ndani ya 2025, maisha ya tabu, maisha ya ukosefu, maisha ya majaribu, maisha ya bulokatere, maisha ya bihombo, maisha ya kufisha, maisha ya magonjwa.
Shetani ulisumbua maisha yangu 2025, Maisha ya Maisha ya ukosefu, maisha ya majaribu, maisha ya ulokatere, maisha ya bihombo, maisha ya kufisha, Maisha ya magonjwa.
Tangu leo ninaiangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tangu leo naiangusha katika jina
Rakapasete, uwezo wa Bwana wende uangushe kila roho ya mikoshi, kila roho ya laana, kila roho ya mashambulizi. Rapakasete, kemea, piga mapepo, piga wachawi, kila roho mbaya, kila roho ya masumbufu, kila roho ya mikoshi, kila roho ya laana ya vizazi, kemea, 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 kemea katika jina la Yesu. Bwana, fungua, fungua maisha yao, fungua maisha yao, fungua hatima yao, fungua nyota yao, fungua kuinuliwa kwao. Pa, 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 pa. Kera kasete, nina kemea uwezo wa giza, maarifa ya kuzimu, maarifa ya wachawi, maarifa ya mapepo, maarifa ya mashetani, katika
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pigana nao, pigana kila roho mbaya, pigana kila roho ya uchawi, pigana kila roho ya mashetani, pigana kila roho ya vita.
Katika jina la Yesu. Haleluya.
Asante kwenda kunyosha mkono wa mabadiliko na kwenda kuwapa furaha na kwenda kuhakikisha uwezo wa nguvu ya neno lako. Unasema ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litafanya shabaha ya lile nililolituma, litafanyikiwa katika lile linalokupendeza. Ikupendeze leo kubadilisha kila mtu aliyeingia hapa kiroho na kimwili. Kristo naomba, amen.
Amen.
Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Ni Mungu sambusa.
Oh, Yesu ni nani?
Ni Mungu sambusa.
Yesu ni nani?
Ni Mungu sambusa.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
Ukatae usipokataa,
Atabaki kuwa Mungu.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
Ukatae usipokataa,
Atabaki kuwa.